Kwa namna kipekee pia nipende kushukuru wafanyakazi wangu kama wanavyoonekana kwa namna kipekee, nikianza kuwatambulisha mmoja mmoja. Aliyeko kushoto kulia kwangu kabisa kwanza kule anaitwa Pendo ambaye ni mmoja kati ya wafanyakazi kwenye ofisi yetu ya Seven Complete Media Production. Lakini pia aliyekulia kwangu hapa si mwingine bali naye anaitwa Adija ambaye yuko pia katika kitengo cha media na katika mambo ya graphics. Na kushoto kwangu hapa ni Madam Tilia ambaye pia naye anashughulika katika masuala mazima ya live. Lakini pia bila kumsahau kushoto zaidi ni si mwingine bali ni Bethania ambaye naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanafanya shughuli na wengine wote ambao bado hawajafika mahali hapa. Lakini pia bila kumsahau aliye nyuma ya kamera si mwingine bali ni Azizi Kikonyo ambao ni watu moja kwa moja tunasimama nao katika utendaji wetu wa kazi kama hivi mnavyoonekana. Lakini pia bila kusahau kwamba shughuli tunazozifanya kwa kupitia ofisi yetu kama nilivyotangazia tangu hapo awali, tunashughulika na masuala mazima ya media kama vile picha, video, MC na music. Lakini pia kadhalika tunahusika katika masuala ya mapambo, masuala ya chakula na shughuli zote zile za kijamii. Lakini pia tunafanya hata booking ya kumbi. Endapo kama unahitaji ukumbi basi unaweza ukatuambia kwamba unataka ukumbi wa aina gani, na pia tunaendelea kufanya booking. Kadhalika tunajishughulisha na kutafuta magari ya maharusi. Hata ukiweza kutukabidhi shughuli yako nzima basi tunaweza tukajiandaa vyema. Lakini pia bila kusahau tunakuwa na maprovider ambao wanashughulika moja kwa moja katika masuala ya kufanya servicing labda ya vinywaji hata chakula ukumbini. Ofisi zetu ziko Kibamba hospitali. Ukifika tu Kibamba hospitali kama unatokea mjini, mkono wa kushoto pale panaposhukia ukiuliza kwa MC Tairo ni wapi, basi moja kwa moja utaonyesha ofisi zetu zilipo, ni mita chache tu kutoka usawa wa barabara. Na kama nilivyoeleza kwamba leo hii ibada takatifu itaenda kufanyika pale kanisa la Mtakatifu Vincent, parokia Mtakatifu Vincent pale Kibamba. Kwa muda mfupi tu sasa tutaanza safari na kuelekea pale kanisani kwa ajili ya kwenda kusikiliza ibada takatifu, na kisha baada ya hapo sasa tutaenda kwenye ile hafla kama nilivyowaambia, tutaenda kuifanyia pale parokia ya Bikira Maria Mama wa Mwokozi, parokia ya Sinza. Fuatana nami mtangazaji Joseph Valentini, lakini pia bila kusahau kwamba shughuli yetu itarushwa moja kwa moja live kwa kupitia channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kwa jina la TV Nyumbani Mwako Online. Andika MC Tairo TV Nyumbani Mwako, basi utaona kazi zetu zinazoendelea. Fuatana nami na tutaendelea kwa ajili yale yanayoendelea. Asante sana.